Hujambo na karibu kwenye Makala Plus. Leo nikukuletea makala hii fupi kuhusu jamaa aitwaye Mohammed Deif ambaye ndiye mpangaji wa mashambulizi ya kigaidi ya Hamas. Tafadhali fuatilia makala hii. Mimi ni Alfred Mkenda. Mohammed Deif ni kiongozi wa kikosi cha Hamas cha Al-Qassam. Kufikia sasa zaidi ya watu 1200 wamethibitishwa kuuawa katika mashambulizi ya shirika la kigaidi la Kiislamu la Hamas Jumamosi tarehe 7 Oktoba nchini Israel. Kikosi cha Hamas cha Al-Qassam Brigade ndiyo nyuma ya mashambulizi haya. Kiongozi wa kundi hili ni Mohammed Deif. Jina lake kamili ni Mohammed Diab Ibrahim Al-Masri, ingawa pia anatambulika kwa majina kama vile Muhammad Masri na Muhammad Deif. Inaaminika kuwa yeye ndiye mpangaji mkuu wa njama nzima ya kulenga Israel. Mohammed Deif amekuwa akijihusisha na vitendo vya kigaidi nchini Israel kwa muda wa miongo mitatu mfululizo, yaani zaidi ya miaka 30. Kulingana na ripoti, alipata majeraha mabaya, kupoteza jicho moja, mkono mmoja na mguu mmoja katika shambulio la anga la Israel. Kwa sasa anaongoza kitengo cha kigaidi cha Hamas huku akitumia kiti cha magurudumu. Mohammed Deif ameelezea shambulio hilo dhidi ya Israel kuwa ni kulipiza kisasi. Alisema kuwa ni kulipiza kisasi kwa miaka 16 ya kukata Gaza kutoka kwa ulimwengu, polisi wa Israel kuingia ukingo wa Magharibi na vurugu huko Al-Aqsa. Mohammed Deif almaarufu Mohammed Masri ni nani? Mohammed Deif almaarufu Mohammad Masri alizaliwa mwaka 1965 katika eneo la Khan Yunis huko Gaza. Khan Yunis ni eneo lile lile ambapo Israel kwa sasa inashambulia kwa mabomu vituo vya magaidi. Masri alijiunga na Hamas akiwa na umri wa miaka 25. Kabla ya hapo alihusishwa na Muslim Brotherhood. Masri ni mhitimu ambaye amekuwa akihusika katika mapigano ya Palestina tangu wakati wa chuo kikuu. Alikamatwa na mashirika ya usalama ya Israel mwaka 1989, lakini baada ya miezi 16 aliachiliwa. Mohammed Deif alihusishwa na brigedi ya Qassam na Yahya Ayash wa Hamas. Anasema Ayash alikuwa mtaalamu wa kutengeneza mabomu. Deif alikuwa mfuasi wake. Kufikia mwaka 1996 alitekeleza matukio kadhaa nchini Israel akifanya kazi kwa amri ya Ayash. Ayash aliuawa na vikosi vya usalama vya Israel mwaka 1996. Baada ya hayo, Mohammed Deif alifanya mashambulizi kadhaa ya kujitoa mhanga nchini Israel kama kulipiza kisasi, ambapo takriban watu 50 walikufa ndani ya wiki moja. Deif anachukuliwa kuwa mtaalamu wa kutengeneza roketi, kuandaa walipuaji wa kujitoa mhanga na mashambulizi ya vichuguu. Anasemekana kuwa na watu wachache sana karibu naye na daima anaishi kama raia wa kawaida. Mnamo mwaka 2002 alifanywa kuwa kiongozi wa kikosi cha Al-Qassam. Mnamo 2014 alitishia mashambulizi makubwa kwa Israel. Mohammed Deif alilengwa na Israel mara nyingi lakini alifanikiwa kutoroka. Mohammed Deif amekuwa akilengwa na vikosi vya usalama vya Israel na shirika la kijasusi la Mossad angalau mara saba. Lakini kila wakati aliweza kuishi. Mnamo mwaka 2002 gari lake lililengwa na Israel kwa kombora. Maswahaba zake wawili waliuawa katika jambo hili, lakini kwa namna fulani alitoroka. Mnamo mwaka 2004 Israel ilifanya shambulio la anga likilenga Deif, lakini alinusurika katika shambulio hilo na msaidizi wake wa karibu Muhammad Adan al-Ghoul aliuawa. Adnan alijulikana kama mtaalamu wa roketi wa Hamas. Mnamo mwaka 2006 Kwa msingi wa akili, mgomo wa anga ulifanyika kwenye nyumba. Vikosi vya usalama vya Israel vilifahamu kuwa Deif alikuwa akikutana na baadhi ya magaidi katika nyumba hiyo. Alipata jeraha la uti wa mgongo katika shambulio hilo. Mnamo mwaka 2014, nyumba ya Masri ilishambuliwa tena. Mguu mmoja wa Masri na mkono mmoja vilipeperushwa katika shambulio hili. Pia alipoteza jicho moja. Inasemekana kuwa tangu wakati huo amekuwa kwenye kiti cha magurudumu akiongoza vikosi vya wapiganaji kwa namna ya ajabu. Hii ni Makala Plus na mimi ni Alfred Mkenda.